Yeah, okay, habari ndugu mtazamaji wa channel yako wa Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba. Katika kipindi chetu cha kila siku, unajua siku hizi busy zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo sometimes tunakuwa tunashindwa kukuletea vipindi mbalimbali ambavyo sisi tunaviandaa kutoka hapa hapa Fursa Mia Mia. It's me Salum Simba. Na leo nakuletea kitu muhimu tu ambacho tunataka tushare pamoja ni kuhusiana na jinsi ya kuanza mwaka mpya. Unajua mwaka mpya umekuwa ni challenge kwa watu wengi na umekuwa una furaha kwa watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakishangilia ama kusherekea ni kuingia mwaka mpya, lakini wanashindwa kutambua ni vitu gani ambavyo wanaweza kuvipanga ili kufikia mwaka mpya. Mwaka mpya una vitu vingi sana ambavyo bro unaweza ukavifanya na mambo yakawa yanaenda. All in all nimekuandalia mambo kama matano hivi ambayo unaweza ukayafanya mwaka mpya ukawa kwako na ukawa mpya zaidi kadri miezi yake unavyoyoyoma. Cha kwanza ni kujiendeleza, ni anyway ni kubadili tabia bro. Watu wengi wamekuwa wana fail katika kuendelea maisha yao kwa sababu wana tabia ambazo mbaya, ambazo tabia si nzuri kusema kweli. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha tabia hizo kama wewe unavuta sigara, unakunywa pombe, unavuta bangi, madawa ya kulevya, vitu hivyo vyote unaweza ukaviacha na ukawa una tabia ya ufuska. Unaweza ukaviacha vitu vyote hivyo na ukafanya mambo makubwa sana. Anza leo, japokuwa ni maamuzi makubwa sana kuanza tabia ambayo ya kuondosha ile tabia ambayo unahisi kwako ni changamoto, lakini unaweza anza leo ili tabia hiyo iondoke bro. Inawezekana. Anza leo, anza mikakati sahihi. Kama ulikuwa unavuta sigara, acha, sema yes I can, and then the God gonna bless you, you can do my man. So change yourself and then you are going to change the society. So without changing yourself, you never change the society bro. You have to change man, change your behavior my man. Okay, lakini kitu cha pili ni kujiendeleza kielimu ama kujifunza kitu kipya. Unajua vitu vingi sana vipo, ili ukitaka kuendelea bro na kufanya mambo makubwa sana ni lazima uanzishe vitu vipya bro. Kwa hiyo vitu vingi sana vipo unaweza ukavifanya na mambo yakaenda. Kwa mfano unaweza kama una first degree unaweza kuongeza kwa una degree ya pili, na kama unasoma labda umemaliza form 4 unaenda certificate au ukajifunza fani yoyote ili mambo yaende na yazidi kuwa mambo mazuri. Lakini kitu kingine ni kufikiria sana, kupanga muda vizuri. Mida ipo mingi, kwa hiyo panga muda wako sahihi, mambo yaende, muda wako arrange, muda wako uliokuwa vizuri ili mambo yaende. Kwa mfano, kwa siku ulikuwa unatumia zaidi ya masaa 8 kukaa maskani au kupiga story kijiweni na washikaji, ondoa bro, au kwenda dukani kwa mtu kupiga story, ondoa bro. Sema yes nao unaweza. Kwa hiyo anzisha kwamba arrange muda wako vizuri, panga muda wako vizuri ili mambo yaende. Inawezekana bro, ili kuingia 2020 na 2020 ndo this is 2020. Johnson nasema yes you can, I can. The time now, the time is ready. So yes, let us start man, let us wake up my man. Kwa hiyo tunaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine cha umuhimu ni panga kununua kitu cha thamani bro. Unajua life is asset. Unajua life is resource and resource is more scarce, I mean unlimited, I mean limited na scarce, kwa maana kwamba vitu vipo lakini ni vichache bro. Si kila mtu anaweza kumiliki hivyo vitu, lakini wewe kumiliki muda ni jambo la msingi sana. Kama umeweza kumiliki muda kwa muda ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, pia unaweza kumiliki kitu cha thamani. Lakini kitu cha thamani hicho utamiliki vipi? Ni lazima uarrange muda, uweke akiba, ujue kitu hicho utaanza kumiliki vipi kwa muda sahihi. Lakini all in all inawezekana uka arrange kitu ambacho cha msingi na mambo yakaenda bro. Unaweza mzee, anza leo kufanya vitu kama hivyo ili mambo yaende. Katika kufanya unaweza ukajiwekea akiba ili uweze kununua kitu cha thamani. Unaweza ukafanya biashara ndogo ndogo ili upate pesa uweze kununua kitu hicho, na unaweza ukafanya hata fixed account ukaweka pesa ambazo huwezi ukaicontrol by the way, lakini itakuwa ipo kwenye benki na ikifika at the right time unaweza ukaifanyia kazi bro. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho ni stress anyway, hata mimi niko kinanikabili bro, kulipa madeni. Unajua we believe or not kwamba most of the people mwana tunakumbwa na hizo debt, unajua madeni tunakuwa tunayo. Kwa jinsi gani ambao unaweza ukalipa madeni ni wewe mwenyewe ku arrange kwamba unatakiwa ulipe madeni na uweze kulipa madeni bro, inawezekana. Sasa unaweza ukalipa madeni kwa kulipa kidogo kidogo, kwa kusema bwana, mshahara wako for instance una mshahara 500,000, unaweza ukatoa kila 100,000 ukamlipa mtu anayekudai. Lakini pia unaweza ukauza vitu vyako ukalipa madeni bro. Madeni sio mazuri, madeni yanakusababisha usiwe huru, madeni yanakusababisha usiwe na Na mawazo mapya. Madeni yanakupa stress bro. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo na ukaondokana madeni. Lakini kitu kingine, anza kuweka akiba ya tahadhari. Unajua mili yetu sisi.